Hatujawahi kumdistabu jirani yoyote. Hatujawahi kumdistabu jirani yoyote. Lakini majirani mara nyingi wamekuwa ni watu ambao wakiwa na njaa na shida wako milangoni mwetu. Lakini wakisha inuka inuka kidogo wanazuia mazao yetu kuingia kwenye nchi zao. Sasa haya mambo ya kuvumiliana aliyafanya Mwalimu Nyerere. We are no longer in fight ya front state, nini zilikuwa zinaitwa frontline states za kutafuta uhuru wa nchi ya mtu mwingine. Now we are in a phase of our own economic liberation. Na sisi tunaamini kwenye trade facilitation, kwamba wao wauze kwetu na sisi tuuze kwao. Mwaka juzi wenzetu wa Zambia walizuia kabisa mahindi yetu hata yasipite kwenye nchi yao tukiwa tunayapeleka Kongo. Wakasema sisi mahindi yetu yana kitu kinaitwa lethal virus, sijui lethal maize virus sijui. Tukawaambia hatuna, njooni tufanye tathmini na mpime mahindi yetu kwenye maabara mnazotaka nyinyi. Malawi wakatuzuia kuingiza mazao yetu kwao mwaka jana, ila ya kwao yaingie, ya kwetu yasifanye nini? Na wengine hata yasipite kwenye ardhi yao kwenda kwenye third country. Nakumbuka miaka kama mitatu minne, mitatu, Kenya walitufungia mahindi yetu wakisema yana sumukuvu, si ndio jamani? Wakati wao ndio wana sumukuvu kuliko mtu yeyote. Mnanielewa? Lakini sasa South Africa, mkienda kwenye masupermarket humu mnakuta zabibu za South Africa hamkuti. Machungwa yao mnakuta hamkuti. Kwa miaka 10 walituzuia kuingiza parachichi yetu. Mwaka juzi nikamwambia Kuza, wewe si una contract pakia roli peleka. Akapeleka. Wakadestroy parachichi za Tanzania. Nikawaambia Plant Health Authority, sasa zuieni kinachoingia kutoka wapi? Wakatufungulia parachichi. Sasa leo ni mwaka wa 5, tunataka watufungulie kuuza ndizi yetu wapi? Kwao, na mazao mengine. Kinachotokea sasa, wafanyabiashara wanayanunua hapa, wanayapeleka Zambia, wanayatoa Zambia ndio wanayapeleka South Africa, yanaonekana yametoka Zambia. Malawi na wenyewe wametoa tamko, wizara yao ya viwanda na biashara, marufuku kuingia huko kwao tangawizi, mchele, mahindi, unga, nini. Lakini wakiwa na shida wanakuja WFP Tanzania kununua mahindi ya Tanzania. Lakini wafanyabiashara wetu wanaotaka kutrade kupeleka mahindi straight kwao wanawazuia. Kwa nimetoa notice leo, by Jumatano wasipofungua Malawi na South Africa kutufungulia kupeleka mazao yetu ya kilimo kama yanavyoingia ya kwao kwetu, hatutaruhusu zao lolote la kwao kuingia Tanzania. Vile vile sintawaruhusu Malawi na wenzake kupitisha mambo mengine. Mimi siingilii chuma, pitisheni, fanyeni mnavyotaka, lakini kile kinachohusiana na mmea wa kilimo sitakiruhusu aidha kuingia wala kupita on transit ndani ya nchi. Nimeshawaagiza Plant Health Authority, hakuna kutoa import permit kuanzia Jumatano saa 1 asubuhi, Jumatano saa 12 jioni. Hakuna kutoa import permit mazao yoyote kutoka South Africa. Hakuna kuruhusu zao lolote kutoka Malawi kuingia wala kupita ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa kama wana trade na mtu mwingine wakatafute pa kupitia. Mwaka jana nilizuia hivyo hivyo Malawi. Wakawa wanasema mbona haya yanaenda Kenya? Nikawaambia haina shida, nendeni airport ya nchi yenu, pakieni kwenye airport yapite angani. Lakini ndani ya barabara za Tanzania hayatoruhusiwa kupita. Haya mambo ya kuchezeana na kudharauliana yamekwisha. Let us respect each other. We call ourselves brothers in Africa. Kwa hiyo nimetoa notice na nimewaambia wafanyabiashara wa Tanzania wanaosafirisha mizigo. Mara nyingi mizigo ikienda kule, gari zile zinazorudi tupu huwa zinabeba soya, sijui nini, sijui nini. Wasibebe chochote kinachohusiana na kilimo kuanzia next week Jumatano, unless notice iliyotolewa na Wizara ya Viwanda ya Malawi waifute. Mambo ya diplomasia atafanya Mahmoud Thabit Kombo. Mi kazi yangu niliopewa na rais ni kuhangaika na wakulima wazalishe wapate masoko ya kuuza. South Africa halitaingia chungwa, haitaingia apple, haitaingia zabibu kwenye nchi hii mpaka wafungulie uhuru wa sisi kupeleka mazao yote ya kilimo yote. Hakuna Mtanzania atakufa kwa kukosa apple la South Africa. Hakuna Mtanzania atakufa kwa kukosa zabibu ya Watu wataanza, najua bongo hii bana, wataanza oh, sisi mbona zabibu kama za South Africa hazipo? Haina shida, tutahangaika miaka miwili tu, lakini hakuna Mtanzania atakufa. Let us do trade kwa kuheshimiana. Haiwezekani si tukufungulie milango, wewe kila siku ni kutuletea condition mpya. Kwa hiyo Watanzania wajue hivyo. Malawi wakitufungulia, tutaruhusu chochote cha kwao kupita. Na unfortunately hawa watu wengine wanategemea mbolea kutoka kwetu. Sintaruhusu mbolea yoyote kwenda nchi hizo, kwa sababu kibali cha kuruhusu mbolea for export ni mimi ndio natoa. Kuna hoja inakuja au watatumia bandari, wakatumie. Mimi sina shida. I'm protecting the interests of our farmers. Haiwezekani tukitaka kuuza Kongo wanatuwekea condition kupita kwenye barabara zao. Sisi wakiwa wanapitisha mazao yao hapa kwenda Kenya, kwenda South Sudan, kwenda wapi, tunawaruhusu. Lakini sisi tukitaka kutrade na third country, a lot of bureaucracy on the way. Kwa nataka niwaambie wafanyabiashara waliopata shida kwenye boda, poleni, lakini inatosha, tutaheshimiana. Watatafuta pa kupeleka mazao yao wao. After all, volume wanayochukua kwetu ni ndogo sana. We are not losers in this game. Wao ndio watakuwa losers. Lazima tuheshimiane, tufanye biashara kwa kuheshimiana. Hatujawahi kuzuia zao lolote kutoka kwenye hizi nchi zinazotuzunguka za SADC kuingia kwenye soko letu. Kwani ikiingia zabibu yao hapa tukiwa tunauza kwenye supermarket, si imeondoa soko la zabibu yetu? Si ndio jamani? Ikiingia apple yao hapa, si imetuondolea apple yetu ya ndani? Hata kama hivyo bado tuko wadogo, si ndio? Kwa nini sisi unga wetu wanauzuia? Sisi tuna comparative advantage kwenye mchele, tuna comparative advantage kwenye mahindi. Let us do that business. Nyinyi uzeni zabibu zenu, sisi tutauza mahindi yetu. Uzeni soya yenu, sisi tutapeleka mchele wetu kwenu. Too much politics. Kwa hiyo nataka mjue tu hivyo wote, mfahamu hilo, na ndio position ya Wizara ya Kilimo.
Kwa majina naitwa Vumilia Zikankuba, ni mratibu wa programu ya vijana ya Building Better Tomorrow BBT.
Mkutano wa leo tulikuwa na wadau wetu muhimu, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, lakini kampuni binafsi na wadau wengine ambao wanatekeleza miradi ambayo inawasapoti vijana na wanawake kwenye sekta ya kilimo, kufanya kilimo biashara. Kwenye programu ya BBT, mdau mkubwa namba moja tangu kwenye kuiandaa mpaka kwenye kutekeleza ni wadau wa mashirika, wadau wa sekta binafsi na mashirika yasiyokuwa ya serikali ambao wana zaidi ya 76% ya majukumu ya kutekeleza programu ya BBT. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao tumejiwekea tangu tulivyoanza utekelezaji wa programu ya BBT. Tunakutana nao kwa mwaka kabla tujaenda bajeti ya mwaka unaokuja kutafakari kwamba tumetekeleza kwa kiasi gani kutoka upande wa serikali, lakini pia kutoka kwa upande wa wadau pia wametekeleza kiasi gani. Na mwisho wa siku huwa tunaandaa sasa mpango wa kuimarisha ushirikiano kwa mwaka unaokuja. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumefanya vizuri zaidi kwa sababu tumebainisha maeneo na tumeanza mchakato wa kuweka makubaliano, na kwa kuanzia tumetengeneza kamati ndogo ambayo ya wadau wenyewe ndio watakuwa wanaichea kwa ajili ya kuratibu masuala yote ya mchango wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwenye sekta ya kilimo katika kuwezesha vijana na wanawake. Tumepata washiriki wengi sana, zaidi ya washiriki 130 wameshiriki katika kikao chetu hichi na kimekuwa na mafanikio sana. Sasa kwa upande wa serikali, programu ya BBT, tuna miradi mitano. Tuna mradi wa mashamba makubwa ya pamoja ambao tunatekeleza, lakini tuna mradi wa huduma za ugani, kuna mradi wa utoaji mitaji, kuna mradi wa kuongeza thamani mazao, na kuna mradi wa visima kwa wakulima wadogo. Kwa hiyo yote hii miradi inaendelea, na kama mlivyosikia kwenye presentation kwamba katika mashamba makubwa ya pamoja tuna jumla ya vijana 686 katika mashamba makubwa mawili ambayo tumeyafungua, shamba la Chinangali na shamba la Ndogowe. Haya mashamba yamepishana mwaka katika kufunguliwa. La Chinangali limefunguliwa mwaka 2024 na hili la Ndogowe ambalo ni kubwa zaidi limefunguliwa mwaka huu 2025, na vijana wako wanaendelea na shughuli za uzalishaji. Katika mashamba haya uwekezaji unaendelea. Kwa hiyo vijana wanaendelea na shughuli za kilimo huku tukiendelea na uwekezaji kwa maana ya kumaliza mifumo ya umwagiliaji. Yes, na tunaendelea vizuri, mashamba yote yako zaidi ya 80% ya uendelezwaji.
Rikolto tumekuwa tukitoa grants. Grants maana yake ni fedha zinazokwenda kwa vijana moja kwa moja. Na nimesema kwa mwaka 2023, 22, 24 takriban milioni 475 zimekwenda kwa vijana moja kwa moja kama mtaji. Lakini kwenye cold room tumewekeza kwenye cold room 5, takriban milioni 635 zimekwenda pia kwenye uwekezaji kwa vijana. Lakini tumewekeza pia kwenye maeneo hii tunayosema ya short chain distribution. Vijana wanao own hizi bajaji ambazo zinafanya distribution kwenye majiji yetu ni vijana, zimegharimu takriban milioni 225 ambapo partly imetoka pia Rikolto. Kwa hiyo tumekuwa tukiwezesha moja kwa moja kwenye mtaji, lakini pia tumekuwa tukiwezesha vijana kwenye kupata vitu kama solar dryer, solar irrigation, lakini pia kupata visima kama nilivyotangulia kusema, kuna visima tumechimba sisi kama Rikolto visima 8 ambao vijana wanavitumia visima vile kuzalisha mazao ya horticulture kama nyanya, vitunguu, hoho kwa mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Katavi.
Naitwa Donald Mizambwa, ni program officer kutoka shirika la AGRA. Nasimamia programu inayoitwa kwa jina la YEFFA. YEFFA ni kifupi cha maneno Youth Entrepreneurship for the Future of Food and Agriculture. Ni mradi wa miaka 5 ambao lengo lake kubwa ni kuwafikia vijana wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 35 kupata fursa zilizopo katika sekta ya kilimo. Katika utekelezaji wa mradi huu, AGRA inashirikiana na serikali kwa maana ya BBT, lakini pia inashirikiana na wadau wengine wa maendeleo zikiwepo local NGOs. Na katika programu hii tunatekeleza katika minyororo ya thamani minne kwa maana ya matunda na mboga mboga, mahindi, maharage pamoja na alizeti. Sasa tangu tumeanza programu hii, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja na vipaumbele vilivyopo katika serikali. Kwa hiyo tumetoa support ya dola milioni 1 za Kimarekani kwa BBT Secretariat kuwasaidia kucoordinate shughuli zote zinazoendelea.
Kwa mfano kikao hichi kilichofanyika hapa leo, mkurugenzi alisema mtoaji wa pesa yupo. Maanake pesa za kutoka AGRA zitasaidia katika coordination activity. Lakini pia sambamba na hilo, katika mikoa hii yote ambayo tutafanya shughuli hizi, ambapo kuna zile block farm kama zilivyotajwa pale. Kwa hiyo wale wadau ambao wamepata fedha kutoka AGRA watahusika moja kwa moja kuhakikisha kwamba kama ni mafunzo ya kilimo, mambo yote ambayo yatafanyika, basi wale nao wananufaika na zile shughuli zitakazoendelea.